Karibu mpendwa mtazamaji, moyo wangu leo furaha kubwa kwa ajili yako. Nikualike kwa ajili ya ujumbe wa matumaini kwa siku ya leo. Na somo letu la leo jengwa katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 7 mstari wa 11 mpaka 17. Naam, mpendwa, basi kwa namna pekee tupate kutafakari kisa cha Yesu akiwa safarini akapita katika mji wa Naini. Naam, katika kisa hiki tunakutana na Yesu akiwa na wanafunzi wake, yeye na mkutano mkubwa uliambatana naye. Lakini alipolikaribia lango la mji, alikutana na umati mkubwa wa watu wakiwa wamebeba jeneza lenye maiti ya kijana. Tena Biblia inasema mwana pekee, mtoto wa pekee wa mwanamke mjane. Si kana kwamba huu ulikuwa ni msiba wa kwanza kwa huyu mwanamke. Hapana, yawezekana alikuwa na watoto wengine lakini walikwisha kufa, na huyu alikuwa amebaki ni mwanamke wa pekee. Yawezekana alikuwa na mtoto huyu peke yake, lakini si hivyo tu, Biblia inasema alikuwa ni mwanamke mjane, kwa maana alikuwa ameshafiwa mume wake. Alikuwa analia. Kwa desturi ya Wayahudi ilikuwa kwamba maiti yanabebwa na wabeba jeneza wakiwa wametangulia, lakini katika ule msafara waliobeba maiti, katikati nyuma ya jeneza alikuwa anakaa mfiwa. Na hapa naona mwanamke mjane akiwa anatembea katikati ya umati uliokuwa nyuma yake na lile umati wa watu, kundi la watu waliokuwa wamebeba jeneza. Hapa Biblia inasema Yesu alipomuona akamuonea huruma. Sikiza mpendwa mtazamaji, katika maisha haya iko njia unaipita na umebeba jeneza, iko njia unaipita unao msiba, iko njia unaipita unayo majonzi, iko njia unaipita yako inaenda kufanya ulie mchana na usiku. Hiyo limekuwa ni jeneza lako, hiyo imekuwa ni maiti yako. Kama ambavyo mwanamke mjane alivyokuwa akiumia akiwa na uchungu wa kufiwa, naam, alikutana na Yesu Kristo. Na kusihi mpendwa mtazamaji wangu, na kupendekezea, tembea na upite njia anayopita Yesu. Pita mahali anakopita Yesu. Hapo ndiko kwenye usalama, ndiko kwenye tumaini, hapo ndipo kuliko ushindi, hapo ndipo utakapofutwa machozi. Naam, Biblia inasema Yesu alipomuona mwanamke huyu alimuonea huruma. Yesu akasimamisha wale watu waliokuwa wamebeba jeneza, akaligusa jeneza, wale watu wakaliweka chini. Walipoliweka chini, Yesu akamwambia maiti, akimwambia kijana, kijana, na kuamuru inuka. Mchana wa leo yako mambo mengi katika maisha yako yawezekana yamekufa na mengine yanaelekea kufa. Yawezekana ndoa yako iko katika hatihati ya kufa. Kuna wakati hata mwenzi wako anaomba talaka. Kuna wakati umeona bora uondoke tu ukaishi maisha ya amani, lakini iko njia, pita katika njia hiyo. Yesu atarudisha mahusiano yako. Yesu Kristo atarudisha ndoa yako. Yesu Kristo atafufua mahusiano hayo. Inawezekana ni biashara ambayo umekuwa ukifanya kwa muda mrefu, lakini badala ya kupata faida umekuwa unapata hasara. Inawezekana hata wakati fulani umelima nyanya, badala ya nyanya kukunyanyua, nyanya zimekunyanyasa. Mchana wa leo nakupendekezea, iko njia ambayo Yesu anapita, na wakati fulani ikiwa utapita katika njia hiyo, Yesu Kristo atayafufua. Yesu anatamani aone huzuni yako. Yesu anatamani aone msiba wako. Yesu anatamani aone maumivu yako. Naam, anapoona maumivu yako, Yesu atakusaidia. Naam, mwanamke mjane huyu aliyekuwa analia kwa uchungu, maana sasa hajui atakuwaje. Mimi Biblia haisemi kwamba alikuwa na umri gani, lakini naamini huyu ndiye aliyekuwa tegemeo lake. Mimi naamini huyu kijana ndiye aliyekuwa msaada wake. Yesu akaamua kurudisha furaha iliyokuwa imetawaliwa na huzuni na manunguniko na huzuni. Yesu akarudisha tumaini lililokuwa limetawaliwa na kukata tamaa. Yesu akarudisha ushindi uliokuwa umetawaliwa na kushindwa. Hatimaye watu wa mji ule, hatimaye wale watu waombolezaji, wale waliokuwa wanabeba maiti kwenda kuizika, Yesu akarudisha msafara wakiwa wanashangilia utukufu wa Mungu. Katika maisha yako kuna nyakati iko misiba unayo katika maisha. Yawezekana ni magonjwa ya muda mrefu yamekupa msiba hata huoni pa kukimbilia na kupendekezea. Pita njia atakayopita Yesu. Kama ambavyo watu wa mji wa Naini walipita katika lango, tamani kupita lango ambao utakutana na Kristo. Unajua lango hilo ni lipi? Moja ya lango ambalo Yesu anatamani akutane nawe ni katika ahadi zake zilizo katika neno la Mungu. Neno la Mungu unapolisoma, naam, hapo utakutana na Kristo. Pia utakutana na Yesu katika maombi. Ikiwa utakuwa ni mtu wa kuomba, ukamweleza shida zako, Ukamweleza mahitaji yako, ukamweleza changamoto zako, lakini ukamsifu na kumtukuza kwa matendo makuu anayoyatenda kwako ama kwa watu wengine, utakutana na Yesu. Lakini pia utakutana na Yesu ikiwa utakuwa na Roho Mtakatifu, maana Roho wa Mungu atakuelekeza na kukukumbusha katika mapenzi ya Mungu. Na kupendekeza mchana wa leo, ikiwa ulikuwa mtu wa maombi lakini haukuomba kwa dhati, natamani ukutane na Yesu katika maombi. Ikiwa ulisafiri katika safari ya maisha haya bila kusoma neno la Mungu, haukuweza kukutana na Yesu. Lakini mchana wa leo nakupendekezea, chagua Biblia, chagua neno takatifu la Mungu, hili ndani yake utakutana na Yesu Kristo. Lakini ikiwa pia ulikuwa ni mtu unayeishi maisha haya ukipitia uzoefu mchungu, haukutegemea kupata ukweli katika maisha ya wanadamu, lakini ukweli uko katika neno la Mungu. Na katika neno la Mungu utatakaswa, katika neno la Mungu utapata nguvu, katika neno la Mungu vita yoyote unayoipitia, naam, Yesu atakupigania. Mpendwa msikilizaji, natamani nikwambie, natamani uone furaha aliyokuwa nayo mwanamke huyu mjane. Natamani uone furaha waliokuwa nayo watu wa mji wa Naini. Natamani uone furaha watu wote walioona lile tukio na ule muujiza wakifurahi na kumtukuza Mungu. Natamani wewe nawe siku moja katika msiba ulio nao ukutane na Yesu Kristo. Yawezekana ni magonjwa ya muda mrefu, yawezekana ni hali ngumu ya uchumi, yawezekana ni mahusiano katika familia, yawezekana ni changamoto kazini, yawezekana ni changamoto katika kutafuta riziki. Yesu anatamani upite na yeye. Yesu anatamani utembee na yeye. Yesu anatamani akutane na wewe. Yesu anatamani uonane naye. Na ndio maana anatoa wito katika Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na nami nitawapumzisha. Yesu anatamani apumzishe. Ikiwa ni hitaji lako mpendwa, ikiwa ni shauku yako, kwa nini usimkabidhi Yesu mzigo wako? Kwa nini usimkabidhi Yesu changamoto yako? Kwa nini usimkabidhi Yesu maumivu yako? Kwa nini usimkabidhi Yesu kile ambacho wewe umeshindwa? Yesu akupiganie, Yesu akutetee, Yesu akushindie, Yesu akupe furaha, Yesu akupe amani. Naam, kama alivyotenda kwa mjane wa Naini, natamani akutendee na wewe pia. Mchana wa leo unapokwenda kuomba kwa ajili yako, ninapokwenda kuomba kwa ajili yako, ombi liguse hitaji lako na Bwana akakutendee. Tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, muumbaji wetu, asante kwa maisha ya mama mjane aliyekuwa amefiwa na kijana wake. Hapa tunapata somo kubwa ya kwamba Kristo katika yote uliyoyatenda, wewe ulikuwa ni zaidi ya kifo, maana katika misiba ulirudisha furaha. Mahali popote ulipofika kulikuwa kuna msiba, Yesu ulileta furaha na tumaini lililokuwa limepotea, kwamba kifo hakikuwa na nguvu kwako. Yako mambo ya watoto wako yamekufa, yako mambo mengi Bwana yako katika majeneza. Mchana wa leo naomba ukawatue majeneza walioyabeba. Mchana wa leo mioyo yao imejaa majeneza. Kristo, naomba ukawatue. Ikiwa ni majeneza ya magonjwa, ikiwa ni majeneza ya kukata tamaa, ikiwa ni majeneza ya visima, ikiwa ni majeneza ya huzuni, ikiwa ni majeneza ya migogoro isiyokwisha, ikiwa ni majeneza ya malezi ya watoto, ikiwa ni majeneza ya hali ngumu za maisha, Bwana watue yale ambayo ni mahitaji yao, itakayoleta furaha na kukutukuza wewe, ukawapatia watoto wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Neema yako yatosha, maana tumeomba ni katika jina kuu, jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Bwana akubariki sana.